هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى. ولا طفل اللي صبح وهنا، بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, hususan mtoto ambaye hivi sasa uko mbele ya televisheni yako ukitegea matangazo haya ukitutazama. Tumerejea tena katika utaratibu wetu ule ule kama ulivyokuwa zamani. Tulipumzika kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu tulikuwa tukimaliza saa 12 hapa, Ajmal anashindwa kwenda kufuturu, atachelewa nyumbani. Kwa hiyo mtazamaji, tumerejea katika utaratibu wetu ule ule, na leo niwakaribisheni wote, watoto wote. Tulianza Jumapili iliyopita, idadi ya watoto walikuwa wachache, lakini leo alhamdulillah wamejaa kwa ujazo ulikuwa mwingi sana. Wako takriban 10 na ngapi? 10 na mpo 11 eh?
Moja. Ndio.
Huyu hajui kuhesabu huyo.
11.
Mpo 11 eh? Haya, leo wako 11 watoto wamekuja hapa kwa ajili ya kuonesha kile ambacho wametuandalia. Mwezi mzima hawajaja hapa. Leo wamekuja, wamesema wameandaa vitu vingi sana wakijumuisha na vile ambavyo walivifanya katika siku ya Eidul Fitri. Kwanza wote nyie mlifunga eh?
Ndio.
Mbona mmekuja mmenenepa nenepa?
13.
13. Nani ambaye hajafunga zote? Ajmal hajafunga zote, Ibrahim hajafunga zote,
Zaidi hujafunga wote.
Said hajafunga zote,
Kati ya moja.
Johari hajafunga zote, na mwingine nani? Isha amefunga zote yeye. Asad amefunga zote. Nani mwingine? Na mtazamaji, hao ndio watoto ambao wamekuja leo. Wamesema baadhi yao wamefunga zote, wengine hawajafunga zote, lakini niwapongeze wote kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye amesema hajafunga hata moja, si ndio eh? Kuna ambao wamefunga mbili. Nani kafunga mbili? Wewe umefunga ngapi? 27. Aha, mwezi ukaandama katika 27, au sio? Haya mtazamaji, itakuwa vizuri sana kila mmoja akajitambulisha ili uweze kuwafahamu majina yao kina nani. Alafu pia nikuambie mtoto ambaye uko nyumbani utapata nafasi ya kushiriki nasi hapo baadaye kwa kupiga simu. Muda utakapofika utaona nambari katika skrini yako. Piga simu ili tuweze kukusikia nini ambacho umetuandalia kwa siku hii ya leo. Tunataraji simu leo zitakuwa nyingi sana, bila kusahau simu kutoka Bububu Zanzibar kwa Anisa Abdallah Ali, bila shaka kina Muhammad pamoja na Fatuma kule Dodoma Ombolo wanatutazama hivi sasa. Muda utakapofika basi na wao watapiga, bila kumsahau Jasmine wa Arusha pamoja na Najim wa Mwanza, bila shaka wao tutapata simu zao. Ehe, wale wa Sweden wakina Somaya nao bila shaka wanatazama hivi sasa. Muda utakapofika tunaamini kabisa watapiga simu, na watoto wengine ambao wanatazama hivi sasa watapiga simu. Kuna mtoto kutoka Korogwe yule, nimemsahau jina lake, nani anaitwa nani yule wa Korogwe yule? Kamsahau naye. Haya, anzeni kujitambulisha jina lake mmoja mmoja. Tuanze kule mwisho kwa shekhe mkubwa, mpe mic ajitambulishe. Shekhe mkubwa yule kule anayeanza.
Jina naitwa Ahmed Suleiman, nakaa Ilala, nasoma shule ya msingi Ilala, nasoma chuo Madrasatul Muhammadiyatul Qadiria.
Unakaa Ilala, unasoma Ilala, shule Ilala, chuo Ilala.
Nakaa Ilala, nasoma shule ya msingi Ilala.
Ilala, madrasa tu Ilala.
Muhammadiyatul Qadiria.
Aha, Muhammadia tuka. Nipe kwanza mic yangu kwanza. Nyinyi mmeizima mic yangu. Watoto mna vurugu nyinyi eh? Eh? Haya. Jitambulishe vizuri. Mpe ajitambulishe tena vizuri. Huyo ndo Ahmad.
Kwa jina naitwa Ahmed Suleiman, nakaa Ilala, nasoma shule ya msingi Ilala, nasoma Madrasatul Muhammadiyatul Qadiria.
Ambayo yuko Ilala. Mpe shekhe hapo, shekhe mwenye kanzu nyeusi.
Kwa jina naitwa Auf Saidi.
Jina lako nani?
Auf Saidi.
Auf.
Saidi.
Ehe.
Nakaa Ilala. Nasoma shule Ilala Islamic.
Madrasa?
Madrasatul Muhammadiyatul Qadiria.
Mpe shekhe hapo, usidhani kama alifunga huyo.
Nimefunga.
Huyo akufunga eh?
Nimefunga.
Umefunga mbili? Moja. Tatu.
Nimefunga zote.
Zote? Aha.
Kwa jina naitwa Ibrahim Isa Juma, nasoma shule Ilala, Madrasatul Al-Jihad.
Unamjua Sheikh Ibrahim Ghulam?
Simjui.
Humjui? Haya, baadaye nitakuonesha akija.
Kwa jina naitwa Yusuf Ayub Juma, nakaa Ilala, nasoma shule ya msingi Bunge, Madrasatul Muhammadiyatul Kadiria Alamud.
Unamjua Ayubu Mgema? Humjui?
Kwa majina naitwa Ajmar Hamisi.
Huyo ndo Ajmal Hamis, kashamaliza mwenyewe. Unasoma madrasa gani? Mpe mic tumsikie Ajmal. Ehe, rudia tena Ajmal, jina lako kwanza zuri, Ajmal kama Ajmal, alafu unatakiwa uongee vizuri.
Kwa majina naitwa Ajmar Hamisi, nakaa mtaa wa Ilala, nasoma shule ya Ilala, chuo nasoma Neema Maumba.
Aha.
Kwa majina naitwa Said Muhammad, nasoma shule ya DPC ipo Kigogo, nakaa Ilala Bungoni, madrasa yangu inaitwa Al-Huda.
Mpe shekhe anayefuatia.
Kwa majina naitwa Ibrahim Ayubu Juma, nakaa Ilala, nasoma shule ya msingi Ilala, nasoma madrasa
Ilala.
Muhammadiyatul Kadiria nini Alamudi.
Huyo ndo Ibrahim. Ibrahim na ule pia ni Ibrahim.
Naitwa Asa Abubakar Ali.
Unaitwa?
Asa Abubakar Ali.
Asad Abubakari Ali. Unaishi wapi?
Ilala Bungoni.
Unaishi Ilala Bungoni. Unasoma shule gani?
Ilala.
Shule Ilala.
Ilala Islam.
Aha, okay. Mpe anayefuatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Saidi Suleiman, naishi Ilala Bungoni, mtaa wa Bomu. Nasoma shule ya Msimbazi Sekondari form 1. Chuo nachosoma kipo Madrasatul Muhammad, chuo nachosoma kipo mtaa Lamudi, Madrasatul Muhammadiyatul Kadiria.
Kwa jina naitwa Said Kasim, nakaa mtaa wa Ilala, nasoma shule ya Ilala,
Twende shekhe, twende he.
nasoma chuo cha Muhammad Tulkadia
Twende. Kasahau anaishi wapi eti? Anaishi wapi huyu jamani? Msaidieni. Kuna mtaa mafuriko? Mtaa gani wa mafuriko? Kwa nini pameitwa mafuriko kwani?
Ilala.
Panajaga mafuriko? Hapajagi mafuriko? Aha. Mpe huyo naye ajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamis Suleiman, nasoma shule ya msingi Ilala darasa la 6. Ninakaa mtaa Bom. Chuo ninachosoma kiko mtaa la Amud, Madrasatul Muhammadiyatul Kadiria.
Mpe anayefuatia. Wewe hapo. Unaitwa nani?
Aisha.
Aisha. Aisha nani unaitwa?
Asante Ali.
Aisha Abubakari Ali. Unaishi wapi Aisha?
Lala na Andoni.
Ilala Bungoni. Haya, mpe anayefuatia sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Johari Maka, nakaa mtaa wa Kasongo, nasoma Ilala la tatu B,
Ehe, endelea kujitambulisha tu, endelea kujitambulisha. Unasoma madrasa gani?
chuo Neema Maumba.
Neema Maumba. Naam, mtazamaji, hao ndo watoto ambao wamefika hii leo. Kila mmoja amejitambulisha kwa kadiri anavyoweza. Shekhe hapa anaishi mtaa Mafuriko. Si kwa nini pameitwa Mafuriko, utaniambia baadaye kwa sababu gani kunaitwa Mafuriko. Naam, hao ndo watoto ambao wamekuja leo na kila mmoja amekuja na kitu chake cha kuweza kuwaonesha mtazamaji. Najua uliwamisi sana mwezi mzima, walikuwa wako nyumbani kwao, wanaendelea na mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Bila shaka nao pia wametumisi.
Yes.
Nyinyi mmetumisi eh? Mlimisi Africa TV eh?
Ndio. Ndio.
Haya, basi tuende katika utaratibu wetu ule ule kama ilivyokuwa kipindi kile kile, kwamba kila mmoja anaanza kusoma kama ni Qur'ani ama hata jambo la shule ama pia kuna nashidi. Nani ameniambia kuna nashidi leo? Saidi, kuna nashidi eh? Baadaye utakuja kuimba. Lakini sasa hivi tuanze na Ibrahim. Ibrahim, soma chochote ambacho umetuandalia kabla baadaye sasa ndio tutakapoanza na mimi kuwauliza maswali yangu magumu magumu magumu. Atakayekosa apate zawadi yetu kama ilivyokuwa kawaida. Tuanze na Ibrahimu hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibrahim kasahau hata afanye nini eti.
Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath alhaita an-nasa alhaita.
Soma vizuri basi Qur'ani, soma kwa sauti nzuri. Anza vizuri, anza vizuri. Uona Sheikh Ibrahim Ghulam, shekhe mkubwa, jina lake na la kwako linafanana, alafu usome vizuri. Soma vizuri, usimwangushe Sheikh Ibrahim Ghulam.
Bismillahirrahmanirrahim. Iza jaa nasrullahi wal fath alhaita an-nasa
Wala aita.
walahaita allazi sayadkhuluna fi dinillahi afwaja.
Soma alhamd, soma alhamd.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin.
Ajmal, ulikuwa unamwambiaje? Ulikuwa unamwambia asisome kama nini? Asome kama anakimbizwa. Sasa mpe Ajmal asome kwa uzuri kabisa. Ajmal kamwambia asisome mwenzake kama anakimbizwa. Soma naye Qur'an. Au umetuandalia hadithi leo? Soma wewe. Wewe umetuandalia nini? Qur'an. Sura gani? Haya, soma Qur'an birabbin nas. Kwa nini achukue hiyo? Mpe hiyo hiyo. Hii nipe mimi. Hii nipe mimi.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Hao ndo watoto kama unavyowasikia leo wamekuja kwa wingi sana. Tunafurahi kuwa nao. Tulikuwa hatuko hapa takriban mwezi mmoja. Kwa hiyo mtazamaji, tuko live pia katika ukurasa wetu wa Facebook unajulikana kwa jina la Africa TV2. Kwa wale ambao wako mbali na televisheni zao hivi sasa, Unaweza ukawaambia basi waende kule katika Africa TV2 ya ukurasa wetu wa Facebook, wanaweza wakatutazama. Tulieni, tulieni. Naam. Kwa hiyo mtazamaji, ndio tunaendelea mbele na kipindi chetu hiki, na kama ilivyokuwa kawaida watoto wamekuja wengi. Mwanzo Asad aliniambia ameandaa leo sura ambayo ameisoma mwezi mzima, alikuwa anaisoma sura hiyo hiyo ili mradi tu leo akija aweze kusomea wewe mtazamaji. Asad, haya soma ile sura ambayo umetuandalia leo. Ile ile idhaa jambo aliniambia mwanzo. Anza a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ndaja sukuliha alaita nasi akuruna itia kwaja subira tafika tawaba.
Haya, huyo ndio Asad huyo amesoma sura. Ameniambia bwana yeye mwezi mzima alikuwa anaisoma idhaa jaa na leo pia ameweza kuisoma kwa uzuri. Asad, amekufundisha nani hiyo sura?
Mama.
Mama amekufundisha eh? Basi ukirudi ombe mama, tunampongeza, anakufundisha Qur'ani, unaelewa, utakuja kuwa mtoto mzuri, si ndio eh? Kwanza ukiwa mkubwa baadaye unataka kuwa nani?
Polisi jeshi.
Oh, utakuja kunikamata mimi, usije kunikamata eh? Usije kunikamata, sawa eh? Haya, Asadi watakuwa askari. Wewe nani mwingine anataka kuwa askari hapa baadaye? Wewe mwanajeshi. Nani mwingine anataka kuwa askari? Ah, kumbe nyote waoga nyinyi. Asadi peke yake ndo atakuwa jasiri. Ehe, huku nani mwingine ameandaa kitu chake? Mpe huyo hapo huyo. Huyo nani huyo? Mpe Auf. Mpe Auf kwanza.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Na mtazamaji wa Africa TV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kumbuka kipindi ni Watoto Wetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumapili kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Tunakuwa live kwa ajili ya watoto kuonesha kile ambacho wao wamekiandaa kwa wiki nzima. Pia wewe mtoto ambaye uko nyumbani hivi sasa unapata nafasi ya kushiriki nasi kwa kupiga simu katika nambari ambayo utaiona katika skrini yako hapo. Piga simu baadaye ili uweze kutuambia kitu gani ambacho umetuandalia, na kama utakuwa pia unatupa zawadi ya Idi, kwa sababu hatujaonana muda mrefu sana, tuko tayari kuipokea. Watoto mko tayari kupokea zawadi ya Idi eh? Mbona nyinyi hamjatoa zawadi ya Idi mpaka mnataka kupokea? Haya, huku mwingine nani ameandaa? Khamis. Quran na fiqh. Umeandaa nini wewe? Quran peke yake? Haya, soma tukusikie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسجرت الجبال فكانت سرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وهذا السلام عليكم ورحمة الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Naam, mwingine ambaye ameandaa Qur'an ama hadithi ama somo lingine? Oh, karibuni sana. Naona watoto wamekuja, watoto wamekuja. Kilisa ameingia sasa hivi. Huyo ndo Kilisa. Kilisa, ulikuwa wapi? Wewe nani? Wewe ni Omari. Haya mtazamaji, twende kwanza mapumziko mafupi, alafu tukirejea basi utaratibu wetu uko vile vile kwa watoto kuendelea kusoma, na tutamalizia basi kwa maswali kuwachangamsha watoto kwamba je, walikuwa huko walikuwa wanasoma ama vipi? Tupate mapumziko mafupi alafu tutarejea tena.
هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man aznaba dhamban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako mtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Ndio.
إلنا إلنا هلا بالعيد وضحكاته وهلال وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.
Na mtazamaji ambaye uko nyumbani hivi sasa, tumerejea tena katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha watoto wetu. Kama unavyoona watoto mbwembwe zao washaanza hapa, wanacheza cheza tu. We wanacheza cheza. Na mtazamaji, tunaendelea mbele na kipindi hiki kama ilivyokuwa kawaida. Watoto wamejaa, wengine wamekuja sasa hivi. Umeniambia jina lako unaitwa nani? Mtoto mzuri, umevaa kapelo yako, unaitwa nani?
Muktari.
Unaitwa Mukhtar. Na jina lako nani?
Omari.
Una jina lako ni Umari. Umari nani?
Msingi.
Omari. Ehe. Haya, tunaendelea tena kwenye kusoma. Nani tuliishia kwa nani? Isha. Soma, umetuandalia nini leo?
Aisha.
Ehe, Aisha, umeandaa nini leo?
Alif.
Haya, soma alif tukusikie.
B. T. C. Jim. H. D. J.
Haya, inatosha Aisha huyo. Na mtazamaji, unaweza pia ukapiga simu katika nambari ambazo utaziona katika skrini yako hapo, ili mradi tu tumsikie mtoto wako naye ameandaa nini. Ni kipindi pekee hapa Africa TV ambacho kinawahusisha watoto kuweza kushiriki nasi moja kwa moja. Najua vipindi vingine wanakosa nafasi, kwa hiyo ndio kipindi chao kwa ajili ya kushiriki nasi, waoneshe chochote kile ambacho kwao kinafaa na pia kitakuwa kizuri kwa watoto wengine kukisikiliza nao pia wakajifunza. Kwa hiyo milango ya kupiga simu iko wazi katika nambari ambayo unaiona katika skrini yako. Johari, nayo umetuandalia nini Johari Maka? Isha, mpe Johari naye asome tumsikilize. Na tayari kuna mtazamaji kwenye line. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mtoto mzuri.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Zartaj Ramadhan Soj, nakaa Dodoma.
Oh, kutoka Dodoma. Umetuandalia nini?
Nimeandalia Qur'an.
Haya, soma Qur'an tukusikie, alafu kimaliza mdogo wako yuko karibu eh?
Ndiyo.
Haya, mweke karibu naye, ukimalize wewe naye atasoma pia.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul.
Sadakallahu al-aliyyu al-azim.
Sadaqallahul aliyyul azim. Na Zahiru hapa.
Haya, mpe Zahir naye tumsikilize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahir, hujambo eh?
Sijambo.
Haya, umeandaa nini we Zahir?
Nasoma adhana.
Ehe, haya jamani, kaeni tusikilize adhana kutoka Dodoma kwa Zahir. Haya, soma adhana tusikie.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alal salah. Hayya 'alal salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Shukrani sana Zahir, na uendelee na nani yupo?
Zahira huyu hapa. Zahira.
Ah, Zahira yupo eh? Haya, mpe Zahira naye tumsikie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zahira, ujambo eh?
Jambo.
Haya Zahira, umeandaa nini?
Nimeandalia Qur'ani.
Haya, Quran soma tukusikize Zahira.
Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sadaqallahul aliyyul azim.
Haya, shukran sana wote, Zahir, Zahira na
Nakupenda mjomba.
oh, na mimi nakupendeni pia kwa ajili ya Allah, watoto wazuri. Siku nikija Dodoma nitawatafuta eh?
Haya, insha Allah.
Mnakaa Dodoma sehemu gani? Mnakaa Dodoma sehemu gani?
Kondoa
Oh, Kondoa sehemu gani? Kondoa nakujaga sana huko.
Ubembeni.
Haya, basi siku nikija Kondoa nitawatafuta eh?
Haya, karibu sana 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 na sana.
Haya, insha Allah. Shukran sana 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 eh?
Haya.
Haya. Anisa na ambayo yuko kwenye line sasa hivi. Anisa, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka Muhammad Mdose.
Naam, Anisa Abdallah Ali kutoka Bububu Zanzibar. Uko vipi uko?
Naam.
Wanasemaje Bububu huko?
Hawajambo.
Oho, ehe, umeandaa nini leo?
Yaani Africa TV hamjambo nyote?
Wote tuko salama, watoto hawajambo, wanakusalimia, wanasema wanatamani siku moja ukuone ukiwa katika kipindi hiki hapa Dar es Salaam Tanzania.
Inshallah tutakuja.
Insha Allah, karibu sana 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 sana. Umeandaa nini leo?
Muhammad Mdose.
Naam.
Na vitu viwili nataka kuvisoma.
Ehe, anza na kimoja alafu utamalizia na iko kingine.
Ya kwanza Ayatul Kursiyu.
Haya, soma tuisikilize.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Sadakallahu al-aliyul azim. Ehe, hicho cha pili ni kipi?
Nataka kuimba nyimbo ya Palestine.
Haya, imba tuisikilize nyimbo ya Falastini. Nyie mnapajua Falastini? Mnapajua eh? Haya, Anisa ameandaa wimbo kwa Falastini. Haya Anisa, imba tukusikilize mtoto mzuri.
فإذا القروبة أشرقت وتصحيت وتأمركت تأتيك بفواكه ومن اليهود تحرل نفتيك فستنكسر القلوب وستستحق الخلود مقبرة اليهود.
Haya Anisa, wimbo amekufundisha nani huo?
لا
Huo wimbo nani amekukaririsha?
imekuwa simu ya mama na nje huko tushatumia.
Aha, okay. Haya, tumefurahi kuzungumza nawe leo hii na
Niimbe tena.
imba tena.
Shukrani sana, hongera.
Nawasalimia wote huko studio na hasa dadangu Jasmine, nampenda sana sana sana. Napenda nyote. Mwah!
Haya, tunashukuru sana na sisi tunakupenda pia eh? Mmemsikia Anisa huyo. Haya, mtazamaji, piga simu, nafasi bado ipo katika nambari ambazo unaziona hapo. Tayari tumeshapokea watoto wa nne. Just. Haya, mtazamaji mwingine naambia upo kwenye laini, mtoto mzuri. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Muhammad kutoka Dodoma Ombolo.
Kwa jina naitwa Aisha Yahya.
Ah, kumbe Aisha, nimechanganya sauti. Aisha Yahya, unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka mtaa Kaluta.
Haya, umetuandalia nini leo Aisha Yahya?
Ni maana ya kula mtukufu na dua.
Haya, oh, Bi Aisha Yahya huyo ametoweka. Tunampa pole, lakini Aisha piga tena simu, simu bado tunapokea nambari hiyo hiyo, piga simu ili tuweze kusikia Qur'an na dua ambayo umetuandalia. Naona kidogo network inasumbua. Haya, tuliishia kwa nani? Haya, naambia kuna mwingine kwenye line. Tuwape nafasi kwanza watoto wa majumbani. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Unaitwa nani huyu? Unapiga simu kutoka wapi? Kama si Najma.
Naitwa Nasrina Abubakar Makbul.
Oh. Au Nasrim kutoka Mwanza eh? Haya, leo umetuandalia nini leo?
Leo nawasalimia watu wa studio.
Oh, tunashukuru tumezipata salamu zako, nasi pia tunakusalimia. Mwanza wanasemaje? Wasalimie watu wote wa Mwanza huko, waambie tunawasalimia sana. Umetuandalia nini leo?
Nimewakumbuka Ramadhani yote.
Oh, na sisi tulikuwa tunakumbuka sana Nasrin, tumekumisi, hatujasikia simu yako, tukawa tuna hamu sana tukusikilize. Last Sunday hatujakusikiliza, leo tumefurahi umetupigia simu. Wanasemaje Mwanza, ulifunga Ramadhani ngapi?
Zote.
Oh, ulifunga zote?
Ndio.
Unastahili zawadi. Baba alikupa zawadi gani Nasrin?
Nguo.
Oh, walikupa nguo eh?
Ndio.
Haya, hongera sana. Na umetuandalia nini leo?
Na dua kula.
Haya, dua ya kula tuko tayari kuisikiliza. Sikieni dua ya kula kutoka kwa Nasrin.
Bismillahi wa hadha barakatillahi.
Okay, amekufundisha nani dua ya kuwa Nasrin?
Mama.
Oh, msalimie sana mama, mwambie akufundishe na dua zingine.
Aya.
Haya, zaidi ya dua umetuandalia nini kingine? Hakuna kingine? Haya, basi tumefurahi sana kuongea na Nasrin kutoka Mwanza. Nasi tulikumisi sana tuja kusikia, na bila shaka tutakuwa tukisikilizana kila siku za Jumapili muda ule ule kuanzia saa 12, saa 11 kamili mpaka saa 12 kamili. Endelea kutazama Africa TV eh? Haya, kwenye laini kuna mtoto mwingine mzuri. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka mkoani Pemba.
Kutoka mkoani Pemba kwa kina Hamisi huko mkoani. Leo umetuandalia nini leo?
Nimeandalia sura.
Haya, soma tukusikilize.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim.
Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin.
Amin. Shukrani sana, wasalimie mkoani Pemba huko.
Inshallah, nilikuwa na wazo langu moja.
Naam.
Mimi nilikuwa naomba kipindi cha Kiingereza kirejeshwe,
Kipindi cha nini?
kiendelee.
Sawa, ombi lake limepita.
Hatujakupata vizuri, kipindi cha nini?
Kiingereza, somo la Kiingereza.
Najifunza Kiingereza kiendelee.
Aha, kiendelee kipindi eh? Basi inshallah ombi lako tumelisikia na tutalifanyia kazi.
Najifunza Kiingereza.
Na sisi tunakuomba pia endelea kutazama Africa TV muda wote. Haya.
Inshallah.
Haya, huyo ndugu yetu kutoka mkoani Pemba. Nani anapajua mkoani Pemba? Wewe upajui. Wewe unapajua Bwiru Mwanza. Yule anapajua mkoani eh? Haya, mtazamaji, tuendelee kupiga simu tena. Piga simu. Mtoto wako nafasi yake ndo hii ya kuweza kushiriki nasi, lakini tunatoa tu nafasi ya simu mbili. Hiyo ya kwanza tunampokea mtoto mzuri. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa na unapiga simu kutoka wapi mtoto mzuri?
Naitwa Alfa Yahya.
Aisha Yahya.
Ndiyo.
Mashaallah, umerejea tena. Ehe, tusomee dua hapa na Qur'an.
Nasomea dua kuingia chooni.
Haya, soma tusikie.
Dua kuingia chooni, unatanguliza mguu wa kushoto, unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith. Ukitoka choo, ukitoka msalani, unasema, unatanguliza mguu wa kulia, unasema hufuranaka.
Okay. Amekufundisha nani hizo dua?
Nimeendelea na Qur'an tukufu.
Haya, soma Qur'an tukusikilize pia.
Bismi a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli lirabbika wanhar. Inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahul aliyyul azim. Wa sadaqallahul karim.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Aisha Yahya, tumefurahi sana.
Walhamdulillahi rabbil alamin.
Tumefurahi sana kupiga tena simu na tumezungumza nawe Aisha Yahya. Mtoto mzuri wa Aisha Yahya ametoka.
Ndio. Huyu hapa.
Hello? Unasemaje Aisha?
Amna, huyu hapa mdogo wangu.
Ah, kuna mdogo wako pia. Haya, mpe tumsikilize naye.
Ndio.
Haya, mpe tumsikilize.
Nakupa.
Mimi hapa sasa. Haya, niseme.
Huyu hapa.
Nisemaje?
Haya, mpe naye tumsikilize.
Huyu hapa. Salamu alaykum.
Salamu
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani?
Ongea naye. Shafii.
Shafi, ndugu yake na Aisha Yahya. Ehe, wewe Shafi umeandaa nini?
Ndio.
Shafi?
Ongea naye. Bismillah, nasoma Qur'an.
Haya, Shafi unasoma Qur'ani. Haya, soma. Kuna mmoja anasema ati anakufahamu, unasoma na Ilaila, unasoma Ilala Islamic eh?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Amin. Unasoma shule gani eti?
Na magano.
Unasoma Nyamagana eh?
Ndio.
Ah, tunashukuru sana. Wasalimie huko Mwanza eh?
Haya.
Haya. Haya, tunaendelea mbele na kipindi chetu, bado simu moja ya mwisho.
Ili tuweze kumaliza na watoto hapa studio na baadaye pia tuweze kufunga kipindi chetu moja kwa moja kwa siku hii ya leo. Leo nimeona watoto wana bashasha sana, watoto wanapiga simu na wanasikiliza vizuri. Naona Aisha Yahya bado hajatoka kwenye line. Aisha, wape nafasi wengine basi waweze kupiga simu wazungumze. Tuliishia kwa Johari. Johari, umeandaa nini? Kitendawili. Kitendawili. Haya, kitendawili kimoja, kitendawili. Toa kitendawili chako.
Nje.
Babu huyo kalala kaacha ndevu nje. Huyo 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 huyo. Ajmal, Ajmal, Ajmal. Haya, wakusikie. Shika. Babu kalala kaacha ndevu nje. Jibu lake nini?
Muhindi.
Muhindi. Kapata kakosa? Kapata eh? Nani mwingine mwenye swali? Mpe nani?
Choko mchukue pweza.
Ehe. Haya, mimi nina swali langu. Niwaulize swali. Binadamu ana vidole vingapi?
Vitano. Ana vidole vitano kwa ujumla.
Johari ana vidole vingapi binadamu?
Vidole vyote 20. Kiganja kimoja vitano.
Mbona sipati majibu kamili? Mpe Aisha. Aisha anasema anajua majibu. Ana vidole vingapi binadamu?
20.
20. Aisha amepata. Sasa ni binadamu ana vidole vingapi?
10.
Ana vidole 10. Basi tulieni, tulieni basi. Tulieni. Na he, swali lingine la mwisho. Haya, uliza.
Samaki huelewa mgongo mgongo. Nikienda kwa babu sirudi tena.
Akienda kwa babu arudi tena.
Jani.
Jibu lake nini?
Jani.
Haya, tunamaliza hivyo. Basi kaeni vizuri tumalize. Wiki ijayo. Wiki ijayo. Wiki ijayo basi wiki ijayo. Bado basi. Haya mtazamaji, watoto tunaona kila mmoja anataka kuonesha kile ambacho amekuja nacho hii leo, lakini muda si rafiki kwetu. Sema muda si rafiki kwetu.
Muda si rafiki kwetu.
Haya basi lazima tuanze kuondoka hapa, vije vipindi vingi. Wewe utakuja kusoma wiki ijayo. Insha Allah. Sema insha Allah.
Insha Allah.
Haya mtazamaji, shukrani sana kwa wote ambao wametazama kipindi hiki. Shukrani pia kwa wote ambao wamehusika kuleta kipindi hiki kwa uzuri kabisa. Wapiga picha wangu wote na washukuru Seji Lumo pamoja na Hassan Abdullah Hassan. Pia kumshukuru Idris Mwaita ambaye alikuwa ni mchanganya picha pamoja na Shams Muhammad Jamoga, yeye alikuwa katika upande wa maelekezo kule kwenye sauti. Mpaka wakati mwingine, hivyo ndio vituko vya watoto. Jioni njema.
هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. يابا هلا بالعيد وضحكاته وهلاله وشمس ونجماته، وردة عيد وحب يزيد وقلبي سعيد بملقاته. إلنا إلنا للطفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، ولا طفل اللي صبح وهنا بابا وماما بعيد وغنى، رضيوا عليه وفرحاني، رضيوا عليه وفرحاني. إلنا إلنا.